Katuma message, au watoto nataka kulala nao mimi leo, naomba nilete chumbani kwangu lale na watoto wako. Akanitumia message mwali wangu, mwali mbona nimeambiwa hivi? Nikamwambia mwali, ehe, inaitwa safisha njia hiyo, peleka watoto, damu yake ndugu yangu. Saa 7 kwenda saa 8 yule bwana akatoka chumbani kwake kule mpaka chumbani kwa shoga yetu. Nilimwambia shoga yetu, unatakiwa ulale kizungu, tafuta pajama nzuri mwali, jamani, nyie ndoa ni gharama. Eh, nikamwambia mlalo uwe wa hasara, alafu leo usilale mwali, yaani inabidi leo usilale kwa sababu tuna kazi. Saa 7 kwenda saa 8 yule bwana uvumilivu ulimshinda, akaacha damu yake kule, akagonga mlango. Dada kashtuka, vipi? Nifungulie. Baba yule kumfungulia pale pale mlangoni. Jamani, mimi vivi, mimi nashuhudia mengi. Mwali, vibiology viliongea, vilifanya discussion, vikarepresent, vikafanya sijui nini, vikaperform mpaka asubuhi. Mwali kaamka mwepesi, maana imagine tangu mwezi wa sita 2025 mpaka mwezi wa 12 shogato alikuwa mzito kwa uzito wake. Asubuhi pakaamka yule bwana akarudi chumbani kwake. Asubuhi napokea simu ya mwali, "Viva, we did it." Nikamwambia bravo, that's step number one, bado tuna safari ndefu. Nikamwambia sasa mwali, yani maanake kilichotusaidia hapo ni kwamba umebadilisha muonekano, umefanya rearrangement nyumbani, alafu muonekano kwamba wewe tayari kile kiburi umekiacha na kila kitu. Kitu kinachofuata sasa hivi, zidisha amani yako, jipende zaidi. Alafu nikaambia kuwa mchepuko kwa muda tu. Shoga yetu sasa hivi uko Tanzania bara, ameenda kuangalia baba na mama yake, akawaambia na habari za kuolewa kwamba kashapata bwana, hatuamini macho yake. Hivi nakuwaje mchepuko? Nikamuelekeza, samahani, namba nikae na hichi kitu ndani kwangu, nikamuelekeza, akanambia sawa, nimekuelewa, nitajaribu. Nikamwambia sio unajaribu hapo, unafanya yaani hapo ukilega mwenzio kata mti panda mti. Mwali hajanifelisha, hakunifelisha, alipita kule kule nilikomwambia. Siku hiyo bwana mkubwa karudi nyumbani, kaa sebeni kama kawaida yake, bwana sio anatumia kidogo kulala sebeni kama kawaida yake. Dada analalamika, dada analalamika, simu zangu upokei, inawezekana mwali kwa mke wako sina nini, maneno kibao. Hapo amekaa tu wiki 2 da, wiki hizi 2 kakaa da wiki 2. Dada analalamika vibaya, ina kabisa umodi kwa mke wako, simu zangu upokei, sina nini. Mimi nikapata habari, yaani mimi shida nisipate habari. Vivi shoga yetu analalamika, nikasema sawa. Sasa mwali, hapo tuna pointi ya kuondoka nayo. Si analalamika shoga yetu, maanake kama analalamika inawezekana kuwa yule bwana amepunguza nini, kapunguza kuwasiliana naye. Wanaume wana kawaida, kitu kikiwa mbali wanakisahau. Ndio maana mi nalalamika sana mapenzi ya long distance. Kwa nini? Ukimpa uhuru mwanaume anautumia vizuri. Jamani, vitu vingine hivi naongea huku ni basi tu kwa sababu wengine, ukimpa long distance maanake anajisahau, na sio kama anajisahau kwa kupenda, ana mambo mengi. Mwanaume hawezi kufanya vitu viwili kwa wakati, hawezi. Yaani hawezi akaosha vyombo akafagia, sio akapika, hawezi. Lazima kimoja kitaungua. Ndio hivyo hata kwenye mapenzi. Kwa hiyo yule shoga yetu alivyoondoka, maanake kama alikuwa amejiweka mbali, yale mawasiliano yakakata. Kwa hiyo hapo kwa tunakata laini huku, tunaunga laini huku, akaanza kulalamika. Sisi hapa tunataka tumuonyeshe kwamba bwana, tumerudi kwenye laini, ulikuwa unachezewa mwali. Nikaambia hapa tuna force trip, tuna force outing, inatakiwa wewe na watoto mtoke, usimconsider yeye. Jifanye wewe unatoka na watoto wako, atakuja kuwachukua, either ataenda kuwa drop, baadaye atawachukua pale. Kuna tukio la picha inabidi litembee video, ili kule kulalamika kuzidi. Na wanaume hawapendi kulalamikiwa, makelele makelele hawapendi, atapiga kelele. Mwanaume hapendi kujieleza sana, kama yuko polisi, sio kweli.
Tulifanikiwa kutoka, yule bwana hakutuacha, tulikuwa naye bampa tu bampa. Tulipiga siku hiyo pamba za maana za bichi bichi, tulivaa bwanga fulani na minazi minazi. Nyie bwana, unatakiwa tu wewe update, si unanielewa? Unatakiwa tu uangalie unavaa nini wapi. Hawa wanaume wanapendaga sifa sifa tu, mke wangu amependeza hivyo tu. Baada ya pale, mwali wangu tuliposti TikTok, haijawahi kudanganya, ilituambia bwana, kuna mtu anawafuatilia hii account. Dada alikuwa anapita kila saa kila saa kama na sindano za masaa anapita kwenye akaunti yetu, akaenda kulifurumusha kwa bamjengo, lelele lelele lelele, maneno hivi. Si akarudi kwa dada akamwambia umeniposti? Akaambia kwani amekwambia fulani? Akataja jina la ule mdada. Baba akashtuka, wewe umemjuaje? Akaambia ndugu yangu, si alinitafuta mwenyewe, alinitafuta akaniambia nataka muoane. Kwa nini hujaniuliza? Akasema ah, sasa babangu mimi nakuulizaje? Aliniambia tangu mwezi wa sita. Hapo hajui kama tunaingia kwenye tambo. Ah, hatujamuonyesha chochote. Alikwambia lini? Akaambia aliniambia tangu mwezi wa sita. Kwa hiyo inawezekana nimeposti, amekasirika, ndio maana umejua. Maana sio mtu wa mitandao, wewe umejua kama nimeposti. Yaani atakuwa tu amekwambia fulani. Ina maana alikupigia simu? Mimi alinipigia simu, namba zake hizi hapa babangu, siwezi kudanganya. Ulivyoniambia nihame chumba, nikahama chumba kama ulivyotaka wewe, sikutaka kukukaraisha. Kwa nini ukuniuliza kama nikuulize kwa sababu gani wewe mtu mzima? Labda nikwambie tu mume wangu, huyo dada mimi amenitafuta siku nyingi, sio leo sio jana. Akaniambia umemwambia mimi hunipendi, uko na mimi kwa ajili ya watoto. Of which ni kweli, kwa sababu tumepita kwenye tambo. Uko na mimi kwa sababu ya watoto, unipendi tena, unataka kumfanyia mke wa pili, mpaka kwao wanakujua, nasikia unaongea mpaka na mama yake, umesema mimi wewe hunipendi, unajuta kuwa na mimi. Ndo alivyoniambia yule dada, na akanipigia akanitukana, sio peke yake yeye na mama yake, nimetukanwa vibaya. Hapo unatunga mwali. Sijawahi kumwambia vitu kama hivyo mimi, wallahi. Nakuwa pia baba ana hapa nyinyi nyinyi. Baba kakataa, akasema hajawahi kusema kitu kama hicho, hajawahi kumwahidi kumuoa, hajamuahidi ndoa, hajamuahidi chochote. Usiyempenda kaja, unanisikia mwali? Baba akakataa, akaambia mume wangu, mimi siwezi kukupangia, lakini nikashangaa nilichokufanya mimi kikubwa hicho kitu gani? Ndio maana mimi nikaamua kuwa na maisha yangu, nikasema siku yoyote utakaponipa talaka nitapokea, na siku leo nitamkia mimi talaka nilijua ni kwa sababu yule mwanamke. Ah, sikukutamkia kwa sababu yule mwanamke, mimi nilikwambia tu kwa sababu niliona umejisahau, uniheshimu tena, unipendi. Lakini sasa umebadilika, mimi nakupenda tena, sina mawazo ya kuoa, siwezi kuoa mimi. Wake wawili nawawezea wapi? He, maisha yalivyokuwa magumu hivi nawawezea wapi? Baba akabadilika, sio yule. Hiyo wiki ya nne tunaenda Januari mwaka huu, shoga yetu karudi kutoka Tanzania bara. Ugomvi ulioendelea hapo Mungu ndo anajua, tunashuhudia kila siku maugomvi. Yule bwana kumbuka, vyumba tofauti bado. Yule bwana sio kurudi nyumbani vizuri tu, mama na babake wanakuja kusalimia nyumbani. Dada akashinda kutoka ofisini, amerudi nyumbani akakuta bwana kahamisha kila kitu chote, karudisha wapi? Chumbani kwao pale sana la mama yake mzazi. Mama kakaa wiki zake mbili kaondoka. Dada akamuuliza nirudi chumbani kwangu? Ah, ile ilikuwa ni hasira mke wangu, sasa hivi niko vizuri tu, sina shida yoyote. Hii story mimi nilikuwa nimeisahau. Yule bwana alimchukua mke wake kumpeleka Dubai. Ndio unarejea sasa kwenye meseji yangu ya mwanzo kabisa kwenye ufunguzi wangu, nilisemaje? Wewe njoo nyumbani kwangu, chukua matunda yangu, usinihamishie mti. Kinachofanya wanawake wengine wanataka kuchukua waume za watu ni kile wanachokipata out of that man. Hakuna mwanamke mwenye akili timamu anampenda mume wa mtu pasipo na jambo. Ukiona mume wako anapendwa mahali, ujue kuna namna rupia imepenyezwa, maana yake kuna namna anahudumia huko nje.
Shida sio anavyoenda, shida ni anavyopokelewa, na kama ni mtoaji umeisha. Shoga yangu, labda nikwambia kitu kingine, ndoa it's all about drama. Ukichukulia vitu serious umeisha. Hii ndoa ilikuwa ina point hizi mbili za kuachana. Moja ni ile nitakupa talaka tatu. Ingekuwa ni mwanamke mwenye hasira angeomba talaka, naomba talaka zangu, naomba, angeondoka bila kukaa na kuangalia. Pointi ya pili ni ile umeingia kwenye simu ukakuta zile conversation zote, ungebeba virago, ungeondoka. Ndoa it's all about drama, hutaki kuchukulia serious. Ukichukulia serious hakuna ndoa hapo, mark my word. Yaani inabidi ukae utulie, usome mchezo. Unayeishi naye ni mwanadamu, anakosea, anateleza. Kama hujachukua maamuzi makubwa, kaa kwanza, jiridhishe kwamba hapa nataka kutoka, hapa naweza kupigana, hapa naweza kupambana. Ukileta userious kwenye ndoa mwali, huwezi kusurvive, huwezi. Yaani kila kitu kikichukulia hii, huwezi. Shoga yetu katoka zake Dubai, kanipigia simu jana, "Unanikumbuka mwali?" Mimi mnikumbushe na mimi kukumbuka mwali mwali eh, haya. Naitwa Viva Kome Ukingo Mamjengo Mlima wa Sayuni Toyota. Till next time, bye bye.